الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضلت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضلت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاة
Karibuni sana, mimi ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na bado tuko kwenye pilika pilika za hapa na pale kwa ajili ya kutangaza Uislamu, kuelezea Uislamu na uzuri wake. Kwa hivyo hapa tayari tumeshafika katika msikiti mkongwe zaidi maeneo haya ya Kwale County. Ni msikiti unaojulikana kama Kongo Mosque, na inaaminiwa kwamba msikiti huu ulijengwa takriban miaka 1000 iliyopita. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba Uislamu uliweza kufika Afrika Mashariki ama katika nchi yetu ya Kenya kitambo sana.
Huu msikiti umejengwa mwaka 1450 na Waarabu kutoka Oman. Huu msikiti ulikuwa watu hawautambui miaka hiyo ya nyuma, lakini kwa bahati mzuri kukaja mzee mwingine alioteshwa kwenye usingizi, alikuwa akiitwa Sheikh Mwinyikombo. Yeye alikuwa anaishi huko Mtongwe, ndiye alioteshwa na akaja wakati huo wa ukoloni, akaenda mpaka kule Gasi ambako ndio kulikuwa na yule Liwal, akawaelezea, akapewa wale wafungwa, wakakata msitu kuanzia huko barabara ya lami, kuanzia pale sasa hii ambapo panaitwa Blue Jay mpaka hapa, wakaja wakaupata msikiti. Huu msikiti wale wazee wetu wa zamani, kwa vile walikuwa dini ilikuwa haijaenea, wao walikuwa wakitumia kama pango la kama mzimu hivi. So wazee walipouona wakaita wazee wa hii kijiji, wakaelezea kwamba ni msikiti, na wakatoa toa hapo ndani vile vilikuwa hapo ndani, ulikuwa kumejazana kinyesi ya popo, wakatoa wakachukua mchanga ule wa baharini wakaweka hapo ndani. So kuanzia hapo ikawa yule mzee Mwinyikombo akaweka kinara cha maulidi. Kila kwa mwaka panapigwa maulidi mara tatu hapa. Mfungo pili huwa kuna maulidi, mfungo 7 na mfungo 10. Hivi juzi tu yaliisha ya mfungo 7. So na msikiti kuanzia wakati huo mpaka sasa hii bado unatumika, haujafungwa, unatumika na uko na kamati yake full ambayo inaendesha huu msikiti.
فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم، وأبدى صلاة
Haya hapa unayaona ni makaburi, yanasemekana ni makaburi ya mashekh ama wazee wetu waliokuja kuleta dini hapa zamani sana. Inasemekana msikiti huu ulijengwa na Waarabu wa Oman, the Oman Arabs, na hapa kuna takriban makaburi 17 kama tulivyohadithiwa na wale wenye kumbukumbu ya mambo hayo. Kwa hivyo haya ni makaburi, na unavyoona hata ujenzi uliojengwa hapa ni wa zamani sana.
القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت
Hawajajua maeneo haya ni kwamba hapa ni baharini, pamoja na kuwa unaona msikiti mkongwe mkongwe, tena huko katika sehemu yenye kupendeza baharini, katika ufukwe pwani. Tuweze kutembea kidogo uone ni hatua chache tu kufika katika Bahari Hindi.
Ama katika ufukwe wa bahari ya Hindi. Kaka, mambo vipi? Vipi? Ama nikusalimie kidogo. Unaitwa nani?
Sami.
Sami. Ngoja nikuhoji kidogo. Sami, mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Leo nimetembea hapa. Huu ni msikiti mkongwe sana katika maeneo haya. Sami, wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo,
Ni Mkristo. Unatokea wapi Kenya hii?
natokea Malindi, lakini ni mkazi wa hapa Diani kufikia sasa na muda mrefu kidogo.
Ndio.
Yeah.
Sasa Sami, hivi umewahi kujaribu kuuliza uliza ni jengo la aina gani hili?
Nimewahi kuuliza, inasemekana wale wazee wetu wa kitambo hapo karne za nyuma, mababu zetu, basi mababu zao walikuwa, huu ni msikiti ambao ulikuwa ukiwasaidia sana wakati wakitafuta, wakati huo pengine ilikuwa hakuna mvua, walikuwa wakija wakiomba hapa na walikuwa mambo yao yakienda sawa. Na huu msikiti inavyosemekana, hata wakati wa sherehe inasemekana walikuwa watu wakiingia, haujawahi kujaa, yaani watu wanaingia kuingia, lakini msikiti bado haujai.
Haujai. Ha. Sasa ndugu yangu, wakati msikiti huu unajengwa hivi kulikuwa na mzungu Kenya?
Kwa takwima zangu sidhani kama kulikuwa na mzungu karne hiyo. Kenya ilikuwa bado wazungu hawajaingia.
Yaani kwa ufupi Ukristo ulikuwa hujafika, lakini Uislamu ulikuwa ushafika.
Uislamu ulikuwa ushafika. Uislamu kusema kweli, hapa kwetu pwani Uislamu ndo uliingia mwanzo. Wale walikuwa slave trade, wale Waarabu nini wao ndo, alafu mzungu alikuja baadaye kumutoa Mwarabu. So Uislamu ndo uliingia mwanzo, hata kihistoria tunavyojua Uislamu ndo uliingia mwanzo
Unajua kuna watu wenye fikra potofu kwamba Waislamu wanaonekana kana kwamba wao ni ma foreigners na watu wamekuja wageni, eh? Sasa kwa hivyo wewe unajua kwamba Waislamu ni watu wamekuwepo Afrika tangu zamani.
sana. Hata mimi katika historia ninavyojua mimi, mzungu alikuja akamtoa Mwarabu, kwa so Mwarabu alikuwa ameleta ile dini.
إذا ما احتوى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود.
Na kwa ufupi, tunahitaji ufadhili kama unapatikana tuweze kuboresha huu msikiti, kama inawezekana tupanue, na pia tushawaeleza watu wa museum, kwa sababu hii majengo ya zamani yote iko chini ya museum, na hilo pia wamekubali. Kwa hiyo hili eneo lote hili la ekari 18 ni la huu msikiti. So pia tunaomba kama kutapatikana wafadhili, iko hapa ardhi, tuko na hati miliki, tunaomba tuje tushirikiane nao ili tuboreshe Uislamu. Tunahitaji hapa sisi, Mungu akipenda, tuijenge university ya Kiislamu hapa katika ile eneo, tupate hospitali, tupate nyumba za kulala. Kuna wageni huwa wanatoka mbali na hawataki kulala kwa mahoteli, kwa sababu wanasema mahoteli si mahali salama kulingana na Uislamu, kwa sababu vile vyakula vinavyopikwa mule, sufuria ile ile ambayo inapikiwa nguruwe ndio hiyo hiyo watapikiwa nini. So wengi huwa wanakuja wanatulizia kama wanaweza wakabaki hapa, lakini ubaya ama tatizo ni kwamba hatuna mahali pa kuwaeka. Kwa hiyo tunaomba ufadhili kama huko Waislamu waje pamoja ili eneo tulidhibiti.
Saizi hili eneo linafukuziwa na wengi, tumefukuza hapa zaidi ya watu zaidi ya mara 4 mara 5 wanataka kuliiba hili eneo kwa sababu liko wazi, halina hata ua. Kwa hiyo ni maombi kama wako waje Kongo Mosque iko wazi, kamati iko ije izungumze nao, wapewe hiyo wadhifa, waboreshe. Kwa hiyo majina kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Ala Alfani Mwakikuzi, mimi ndio chairman wa huu msikiti saa hii na eneo lake. Asante.
إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
Kuna watu wenye ile fikra kwamba Waislamu ni foreigners, na ndio maana mimi huwa napenda sana kuelezea historia ya Uislamu, maana tunaweza tukawa tunazungumza tu Uislamu dini ya haki, dini ya haki, lakini watu wengine wanahisi kwamba wao ndo wana haki zaidi kuwa Kenya. Waislamu ni kama watu waliokuja juzi, kwa sababu wanaonekana kuwa ni minorities, lakini Waislamu we are not minorities, na Waislamu tuna haki zaidi hata niseme kuwa ndani ya Kenya, kwa sababu Uislamu ulitangulia dini zote kuingia ndani ya Kenya. Na ukitembea sehemu nyingi ambazo inshallah tukijaliwa tutaweza kutembea kama vile Gede Ruins, utaona magofu yanayoonyesha athari ya misikiti iliyojengwa zamani sana, kabla hata makanisa kujengwa ndani ya East Africa. Uislamu ulikuwepo miaka na mikaka.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي.
Kwa kujua na wewe hivi, unajua kuhusiana na mambo ya dawa?
Dawa sijawahi vuta kabisa dawa.
Sio dawa ya kuvuta, dawa ya kulingania wasiokuwa Waislamu.
Hiyo mambo ya dawa, mpango huo mimi siujui.
Sasa mimi nataka mimi naye tuanze sasa kuhubiri Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu, kuwaeleza Uislamu. Unasemaje?
Niko sawa mimi tayari.
Ready?
Niko ready kabisa.
Asante sana. Shukran ndugu yangu. Basi tuandalie samaki inshallah.
Sawa, tunakuandalia sasa hivi.
Sawa sawa.